Wengine mmechukua wadogo zenu mkaweka kwenye biashara zenu wakaziua. Biashara haina undugu wewe, acha ujinga. Biashara haina undugu. Kwenye biashara weka mtu ambaye unajua kabisa unaweza ukamfunga siku akikutia hasara. Umeweka mdogo wako, huwezi kumfukuza kwa sababu unajua mama yako atalalamika. Unasema kaa naye tu mdogo wako, ni mdogo wako, sasa utafanyeje? Una kazi ya kupiga tani mama, kwa ananitia hasara. That's why people keep on being poor. Listen to me. Fedha should have discipline that guard it. Fedha haitunzwi na maombi, fedha inatunzwa na discipline. Oh Mungu, naifunika fedha yangu kwa wigo wa Roho Mtakatifu. Pesa inatunzwa na nidhamu. Sasa mtumishi, ina maana tusiwasaidie watu? Saidia, saidia, saidia masikini. Utajiri sio rahisi, ndio maana matajiri wachache. Utajiri unataka kifua, lakini sasa wewe roho yako nzuri, wenye roho nzuri wote maskini mjini. Chochote ambacho hujakitafuta huwezi kukitunza, huwezi. You just keep it for a time. Ndio maana watu wengi mko humu ndani, wengine mmepewaga mitaji na wapenzi wanaowapenda, waliwapa paka milioni 10, wengine milioni 5. Haya, iko wapi? You never end it. Wengine waume zenu walipoachia tu biashara ndo zilifiaga hapo. Mme wangu mimi hanieleze habari mapato yake, yani ananificha. Wewe ukiambiwa una cha kuchangia, una idea yote ya kuleta mezani, unayo wewe? Unayo idea ya kuleta? Nataka anishirikishe mapato yake, lakini anishirikishi. Haya, tunakushirikisha, tunakupa hizi milioni 2, tuambie tufanye nazo nini? Mimi ninavyoona nianzishe biashara ya. Hauaminiki wewe, ndio maana hela upewi. Hasa mtumishi, nifanyeje ili niaminike? Anza kuzalisha na hicho kidogo ulicho nacho, mpaka mume wako aseme hivi, sijampa hela, but she fought through. Kidogo alichokipata kakipandisha, kakipandisha. Unashangaa nakuja jamaa, wife, naona kuna kitu chako nakifanya, nikuongezee na hii bana. Mume wako anapokupa fedha yake, sikiliza maelekezo vizuri, acha kujitoa fahamu. Sikiliza maelekezo vizuri. Nakwambia wewe hata ambaye hujaolewa, mume hakai na mke tu kwa sababu ni mzuri wa umbo. Mume anakaa na mke anayejua kuzalisha hela yake pia.